Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba la Masimba, Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha mbalimbali akiwa na mwanadada Zuchu, picha mbalimbali akiwa na mwanadada Zuchu alipokuwa akipanda jeti kuelekea huko kuelekea Nairobi, Kenya, kwa ajili ya tamasha la Furaha City Festival. Na komenti za watu ni nyingi kweli kweli, ambako huyu akaja akasema kwamba msanii wangu wa muda wote. Huyu akasema kwamba Simba la Masimba, kwa sababu kwamba Zuchu alijua utakumbatiwa. Huyu akasema pia kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya wivu na msongo wa mawazo. Akasema pia kwamba Rich Lifestyle anasema the king of West African music Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba huu mkakati wa maana lazima wakae, kwa sababu kwamba look at the ameandika tusi kidogo, kwa sababu kwa mara hizo ni mali zote za Simba, kwa sababu kwamba oya Simba unajiweka sana mwanangu. Huyu akaja akasema pia kwamba sema blaza, wewe ni mnyamwezi sana. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Nairobi, by the way ni Kimkyando, kwa sababu kwamba that is Simba, kwa sababu kwamba Tanzania kusema wewe ni Mkenya. Okay, hapa sio Watanzania, ameandika wataanza kusema wewe ni Mkenya. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba will you visit your son NJ? Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hilo dege linatakiwa liandikwe Simba. Sema ndo hivyo, yule jamaa kakudhurumu. Kwa sababu kwamba ndo hiyo ashaileta kitambo tu. Hapo bado hujaelewa tu ndugu yangu. Akasema pia kwamba kama unauza gari okay. Kasa kwamba maisha kweli yanahitaji heshima ya hali ya juu. Diamond msafara wake ni mikoko ya maana, huku Makonde anabadilisha wanawake na kujitengeneza. Kwamba huku Makonde anabadilisha wanawake wa kujitengeneza. Ikitokea kafulia lawama atawapa watu wengine. Hapo ndipo utofauti wa star mkubwa na msanii wa kuungaunga. Akaja akasema kwamba Chibu Dangote, usikose kusalimia NJ before return back TZ. So watu hapo wanamwambia Diamond Platnumz asisahau kumsalimia mtoto aliyezaa na Tanasha Nasibu Junior. Zuchu ni pisikali ese. Kwanza kwamba hivi hizo zote ni Rolls Royce. Anasema kwamba zina tofauti gani katika majina? Anasema kwamba au ni model tofauti. Kuuliza sio ujinga. Kwa sababu kwamba unaisoma komenti hii, Mungu akubariki na uwe na kwamba wewe ununue TV yako pia. Huyu akasema pia kwamba kampumulie Tanasha Donna Oketch mzee. Naona Wakenya wametusahau kama bila sisi hawatoboi. Akasema pia kwamba nunua nyingine andika Twiga. Huyu akasema kwamba na Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Wasafi chama lao. Kwa sababu kwamba Pozee atakuonesha dasti kesho. Huyu akasema kwamba go Baba T, you are the best, our mega superstar. Kwa sababu kwamba world star, no sign of weakness in the voice of my icon. Huyu akaja akasema welcome baby Kenya. Kwa sababu kwamba nikiona jina lako roho yangu inashtuka. Anajikuta namkumbuka sana marehemu Dida. By the way, huyu anajiita Dida Shebi Kitchen. Yakasema pia kwamba the Lioness Mrs Simba. Kwa sababu kwamba mbona umeongea kitu kile kile? The Lioness Mrs Simba ndo nini sasa? Ungesema Lioness au Mr Simba. Sio Mrs Simba. Sio lazima kuandika Kiingereza mai kama hujui vizuri matamshi ya Kiingereza. Yakasema pia kwamba du, anasema girl you know how to slay. Kwa sababu kwamba absolutely. Natafuta kijana nipelekee moto mpaka niombe po. Welcome to Kenya Zuchu. Sasa kwamba please come out tomorrow for the queen to see love. Huyu akaja akasema pia kwamba thank you for supporting Priscilla yesterday by buying 5 bags.
Anasema when you come to Nigeria we shall show you love. Yakasa kwamba enjoy your day, go and show them papa. Yakasa pia kwamba nimeketi dukani kwangu nasikiliza nyimbo zako tu wifi yangu Zuchu. The outfit is so fire. Kenyan vibe. Kwa sababu kwamba nikivaa mimi hiyo sketi ya Dazu nitakuwa kituko. Yani lakini yeye yupo simple tu. Huyu akasema pia kwamba chakula ya boss umependeza sana ila mbaya leo umeua. Huyu akasema kwamba welcome to Kenya Zuchu. Kwa sababu kwamba Queen karibu Nairobi. Anasema kwamba hiyo kitu ikutoke, hakuna matata, na kutakia kila la heri kesho show yako ikawe nzuri binti yetu. Dada Zuchu umejua kunikomesha jamani. Anasema kwamba umejua kunikosha jamani. Anasema you look so cute and a unique baby girl. Au akaja akasema pia kwamba hatari sana, kwa sababu kwamba the skirt for me Dazu, ukirudi utanipa. Kwa sababu kwamba I love you both, safe journey. Au akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba welcome mama Nairo. Hapa anasemaje? Welcome my ro. Okay, hapa alikuwa anamaanisha my love. Welcome my love. Home of love and a good caring. But Wakenya wenzangu are asking, mbona hujawahi kufanya collab na any musician from Kenya? Nandy anayo, Ruby anayo, etc. We love you so much. We love you more. But make sure unapiga collab na Wakenya. Kwa sababu kwamba how beautiful Zuchu. Kwa sababu kwamba hatukutaki. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana hapo, subiri mwezi mtukufu ufike. So hapa anasema eti Zuchu ukifika mwezi mtukufu atafanya ataanza kuvaa kwa kujistiri, au sio?
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.